Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu Waislamu, tunaendelea na tarjama ya Qur'ani tukufu, na leo biidhnillah subhanahu wa ta'ala tutaingia na surati al-Ikhlas. Ndugu zangu Waislamu, surati al-Ikhlas sababu yake au sababu ya kushuka sura hii ni kwamba walikuja grupu la washirikini au anna almushrikin qalu, walikwenda wakamwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ya Muhammad ansib lana rabbak, ewe Muhammad tusifie au tupe nasab na utukufu wa Mola wako. Anasifika na nini Mola wako? Faanzala Allahu hadhihi surati alkarima, Allah mtukufu akateremsha sura hii tukufu yenye kuelezea upweke na kwamba Allah ni pekee na swala zima la tauhidi la kumpokesha Allah mtukufu katika ibada na katika aqida iliyokuwa sahihi athabita. Kwa hivyo aya ya kwanza inasema qul, sema ewe Muhammad, na hata sisi tuseme vile vile, huwa Allahu ahad, huyo Allah ni mmoja tu bas. Ndugu zangu Waislamu, aya hii tukufu bila shaka inaelezea kwamba Allah ni alwahid, Allah ni mmoja tu pekee, alladhi la nadhira lahu, hana mfano wowote ule, wala wazira, wala hana msaidizi wala waziri aliyoko chini yake au walioko sawa sawa na yeye, wala nadida, wala hana mweza, wala shabihi, wala hana mfano wote, wala adil, wala hana mwingine aliyefana yeye. Kwa hivyo sema ewe Muhammad, wafahamishe kwamba huyu Mola wangu ninaye muabudu mimi ni Allah Alwahidul Qahhar, ni Allah pekee mmoja tu. Hii ni kuonyesha kwamba aqida iliyokuwa sahihi, akida yenye mwelekeo wa ibada tukufu pekee, na Mungu ambaye anayestahiki kuabudiwa kwa haki basi ni Allah mtukufu pekee, ambaye hana mshirika, hana mfano wala mwenza yote yule katika ibada. Fa'budu Allah wastaqim fi ibadatihi, mwabudu Allah mtukufu na vile vile unyooke katika ibada yake tu, kwa sababu la ilaha illa Allah, hakuna mola katika ulimwengu huu illa Allah, isipokuwa Allah. Na walibakia miungu yote hiyo ni batil.
ni batil, la tadhurruka, hayawezi kukuletea madhara, wala tanfa'uka, wala hayawezi miungu mingine kukuletea manufaa, wala yusaiduka fi shay'in, wala hayawezi kusaidia chochote ikiwa umeshikwa na hali ya furaha, umeshikwa katika hali ya shida, hayawezi. Hum yukhlaqun, miungu wenyewe ndugu zangu Waislamu wanategemea yameumbwa, hayaleti maslaha yote, hayakuletea chochote, ni yapo tu tangu yalipotengezwa yapo mpaka unaona yapo na yataondoka, hayakusaidii chochote. Vipi Mungu awe ategemewe kwamba ni Mungu mwingine asiyokuwa Allah? Hii ni akida potofu. Kwa hivyo waambie Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwamba huwa huyo Mungu Allahu ni Allah, ahadu, ni pekee mmoja, kuonesha akida, tauhidi, ibada pekee ni kwa ajili ya Allah pekee basi. Hakuna wa kutegemewa, hakuna wa kuabudiwa, hakuna wa kuombwa, hakuna wa kupeleka shida zako isipokuwa Allah pekee. Ndio maana sura hii ikaitwa jina la Ikhlas. Ikhlas ni swala zima la kuitakasa ibada yako na kuitakasa akida yako iwe sahihi, kwamba unamwelekea ni Allah pekee. Usitafute vichochoro vichochoro huku ukaabudu ala harfi kipembeni kipembeni. Unaposhikwa madhara na shida unamwelekea muumba wa kweli. La, ibada pekee unamwelekea Allah katika hali na dhurufu na shida zozote zile, ni Allah pekee tangu mwanzo mpaka unaondoka katika ulimwengu huu, basi ni Allah pekee. Ndio maana kizazi cha Nabii Yaqub alayhi salam, ambao walikuwa ni kizazi kiliweza kutoa wasia mzito kwa familia yake, na akatoa speech nzito kabisa, wasia mzito huu ambao upo katika Qur'an, aliposema am kuntum shuhadaa idh hadara Yaqub al-maut idh qala libanihi ma ta'buduna min ba'di. Alipofikwa na mauti akasema kuambia wanawe, ma ta'buduna min ba'di, mutaabudu nini baada ya kuondoka mimi? Qalu, wakasema kwa neno moja, naabudu ilahak, tutaabudu Mungu wako yule yule, wa ilaha abaik, na Mungu wako au na Mungu wa wazee wako waliopita. Nani? Ibrahim, yule Allah, wa Ismaili, yule yule wanamwabudu Allah pekee, wa Ishaqa, na vile vile Ishaq, ilahan wahida, atakuwa ni Mungu mmoja tu huyo huyo, habadiliki. Wa nahnu lahu muslimun, na hakika kwetu sisi kwa yeye Allah tumesalimu amri. Kwa hivyo ilahan wahida ni wasia mzito. Ndugu zangu Waislamu, tumtegemee Allah, tumwabudu yeye kwa hali zozote, wala tusitaraddud tukenda katika hali nyingine tukotafuta chochoro ya kuweza kupeleka maombi yetu au tukaabudu ambaye asikuwa Allah. Hii itakuwa ni shirki na tupelekea pahala pabaya.
Waliyadhu billahi, wallahu a'lamu ahkam.